Mimi nadhani umeenjoy sana siku ya leo, au sio? Na pia umefurahi, si ndio?
Sana.
Lakini mimi nadhani kama muda huu ungerudi nyumbani, kwa sababu nahisi hata mumeo saizi atakuwa anakusubiria wewe tu.
Kwani vipi jamani Kibendu? Eh? Mimi nimekuja hapa nataka kuenjoy na wewe siku nzima. Mimi huku nyumbani nitaenda hata kesho, sio na wasiwasi.
Inawezekanaje? Wewe ni mke wa mtu unajua. Alafu ndo kimfano mumeo amerudi afu dakika ya mwisho anagundua kwamba upo kwangu. Inakuwaje? Na wewe kabisa unajua kwamba mimi ni mshikaji wangu. Sasa atachukulia mimi mtu wa ovyo. Nisikilize bwana Somo, acha miausho, rudi nyumbani bwana.
Sasa mimi si ndo najua ratiba za mume wangu. Mume wangu mimi kaniaga huko ana siku zake kama mbili huko alipoenda, ambayo ni jana na leo. Kwa hiyo hapa kurudi kesho na kesho yenyewe ni jioni. Ndio maana nakwambia acha tu mimi nikae na wewe jamani. Alafu unajua mimi nikiwa na wewe ndo na enjoy. Mimi niko na wewe kwa sababu nakupenda, unanifikisha napotaka. Lakini yule mwanaume niko naye tu kwa sababu ndo mume, yani ndo kashanioa, nitafanyeje? Nakwambia wewe niache tu mimi nikae bwana. Mimi kesho nitaondoka mapema sana.
Ukisikia babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa ndo hii sasa. Hivi wahenga mliwaza nini? Mliwaza nini wahenga? Ah! He. Mmejua kunifurahisha bwana.
Yangu. Yangu.
Nafahamu. Na ndio maana mimi kila siku nakupenda wewe. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naepusha mabalaa, unajua. Dakika ya mwisho kama mume atakuja kugundua hii. Oya wewe, mimi sura yangu nitaiweka wapi kichangu?
Matatizo gani? Au nani atamwambia? Alafu mbona kama sikuelewi? Eh? Mbona kama unanifukuza? Yaani kwa nini unang'ang'ania niondoke? Au mimi nitoke afu kuna mwanamke mwingine ataingia huko?
Sanani mwingine.
Ah, sijui, labda ndio unajua. Mimi nakwambia ratiba za mume wangu zikoje, lakini bado unaning'ang'aniza jamani Kibendu.
Ah, shemeji.
Niambie.
Ah, bwana tulivyoonana shemeji. Vipi, uko poa?
Niko poa.
Ah, nazidi kuna wewe shemeji yangu.
Ah, kawaida. Kawaida shemeji yangu, hata sijali.
Vipi lakini wazima wa nyumbani?
Wazima.
Hivi toka asubuhi hujaweza kuonana na shoga yako?
Mimi kiukweli kwa leo sijamuona kabisa. Kwani kuna shida gani shemeji yangu?
Wacha tu shemeji. Maana nimetoka kazini nimechoka hatari. Si unaona bado nimebeba begi hata nyumbani. Imefika kufuli imefungwa. Sasa nikajiuliza labda atakuwa ameenda kwa shoga yake. Imekuwa bad sana kukutana maeneo kama haya. Maana nimejaribu kumpigia hata simu yake haipatikani kabisa.
Kwanza nikupe pole shemeji yangu. Ila kwa leo sijamuona. Na hajaja nyumbani kwangu.
Okay, sawa shemeji. Mimi nashukuru sana.
Basi sawa shemeji yangu.
Mimi nikifanikiwa kumpata nitakwambia, au nitakupigia hata simu shemeji yangu.
Haya, asante shemeji.
Ah, sawa, baadaye. Ah.
Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi.
Sikia nikwambie baby. Kwani hutaki tena? Mimi nataka tena bana.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Nani?
Oa Kibendu, ndeka hapa.
Umeona? Umeona? Wewe si umesema anakaa siku mbili huyu. Sasa mbona amekuja nyumbani kwangu?
Mimi sijui, mimi aliniambia nikajua arudi kesho. Sasa mimi hapa jamani, sasa tunafanyeje eh?
Sasa mimi nitafanya nini sasa?
Sasa ila kaongee naye basi hata umtoe alafu mimi nijiandae niende nyumbani. Sasa kuna kitu tunafanyaje jamani Kibendu?
Ona nitafuta mimi matatizo nilikwambia.
Sasa uliniambia nini wakati wewe si mpenzi wangu hata katufumaniwe hapa. Kaongee naye bana.
Oh, anakuja mwanangu. Oh, inakuwaje kaka?
Kama kabla hata Kibendu.
Unyama au sio?
Ah, unyama kabisa.
Niambie mwanangu.
Wewe acha tu mwanangu. Maana nimetoka kazini mwanangu, nimechoka kinoma. Yaani nimepigiwa simu ya kazi kaka. Nikaa nimeondoka site. Lakini narudi nyumbani kaka, nakuta kufuli tu nyumbani. Wife sijamkuta. Najaribu kumpigia simu yake haipatikani. Na nimechoka kinoma bro.
Pole sana mwanangu. Sasa kwa atakuwa ameelekea wapi?
Da, hata mimi sielewi bro. Maana jana nimemwaga naenda kazini kakae siku mbili. Maana kuna mwanangu amesema nikamshikia shift zake. Ila mbaya zaidi nimefika kule kazini, mshikaji kaiahirisha. Kwa hiyo nikaona ni bora nikesha siku moja, nimekesha siku moja nikaamua nigeuze mwanangu. Nikaona ni bora nije kwako mwanangu, angalau hata nipumzike hata kidogo.
Aisee, pole sana. Lakini sasa mwanangu, mimi humu geto nipo na shemeji yako. Kwa hiyo kuja kupumzika mwanangu itashindikana. Sasa sijui tunafanyaje damu yangu.
Sema nini mwanangu Kibendu? Isiwe shida. Nitolee hata mkeka mwanangu, angalau ni stay hapo au kiti mwanangu nikae, nipunguze usingizi. Maana nimechoka hatari kaka.
La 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 la
Basi poa, haina noma. Lete nikusaidie begi.
la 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi.
Basi mimi nipo ndani basi.
Ah, fresh.
Au sio?
Kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Eh.
Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O mapenzi hayajaribiwi.
Halo shoga yangu.
Pendo shogangu. Yaani Pendo mwenzio hapa nipo nina matatizo, yaani ninavyokuambia hapa ninaenda kuaibika ninavyokuambia. Mwenzako baki chupu chupu mimi nifumaniwe hapa ninavyokuambia shogangu, mimi hata sielewi yani.
Unafumaniwa? Unafumaniwa na nani?
Na mume wangu sasa mimi nitafumaniwa na nani zaidi ya mume wangu jamani?
Mume wako akufumanie? Hivi kwani saizi uko wapi?
Yaani mwenzio hata sielewi, mwenzako na kelele changu mimi. Si niko kwa Kibendu.
Kwa Kibendu? Hivi wewe Samoya rafiki yangu, mchana kweupe huku umeenda kwa Kibendu kweli? Si unajitafutia matatizo?
Sasa shogangu, sio muda wa kunisema, sio muda wa kulaumiana. Mimi mume wangu alisafiri na sikujua kama anarudi leo leo. Ndio maana mimi nikatoka nikachopoka mara moja kwenda kwa Kibendu. Ninavyokuambia mimi hapa sielewi chochote, nimechanganyikiwa sasa ninavyokuambia hapa sasa hivi kwa hapo nje. Yaani sijui hata inakuwaje, naomba unisaidie mwenzio, naenda kukumbuka mimi ndoa yangu inaenda kuvunjika mwenzio, nisaidie Pendo.
Shoga yangu, mimi nitakusaidia na nini? Au na mimi ndo unataka uniingize kwenye hayo matatizo?
Mimi sielewi, afu ndo mtu wangu wa mwisho ukishindwa kunisaidia mimi nimeumbuka, sura yangu nitaweka wapi? Mimi ndoa yangu naipenda, Pendo nisaidie.
Sawa, nitakusaidia. Nitajaribu kama tutafanikisha.
Usiseme hivyo. Yaani usiseme hivyo, naomba useme utafanya na utafanikiwa. Mambo ya kusema sijui hujui, mimi sijui nitafanyaje. Ninavyokuambia hapa yuko hapo nje, sijui hata nafanyaje. Naomba unisaidie.
Basi sawa. Nitafanya, tutafanikiwa.
Sikiliza, sikiliza. Mwanangu huyu jamaa hapa amelala. Huu ndo wakati wa kutoka.
Sasa mimi natokaje hapo? Mimi najua umeenda kumtoa nyumba, mwache mtu aje analala.
Msikilize. Jamaa kakaa hapo amelala na usingizi. Kwa hiyo hapo huu ndo wakati unataka utoke.
Sasa mimi natokaje kama akategesha tu hapo?
Hamna hajategesha, huyo amelala kabisa. Mimi nimfanyia hivi kabisa.
Kweli.
Amelala akilala. Nisikie. Unatakiwa uniaje kitaratibu. Usilete mapepo. Sasa unaenda hivyo.
Sasa changanyikiwa, basi ngoja nichukue nguo zangu mimi niondoke.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi,